Katika siasa, muungano wa Kenya Kwanza sasa unamtaka Rais Uhuru Kenyatta awahakikishie Wakenya uchaguzi mkuu utafanywa kwa njia huru na ya haki bila kuingiliwa na taasisi za serikali.
Viongozi hao walilalamikia ripoti kwamba rais ananuia kumteua mgombea mwenza wa kiongozi cha chama cha ODM Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Na jinsi Junei Karisa anavyotuarifu, viongozi hao watatu wanasisitiza muungano unaoongozwa na Raila Odinga ni mradi wa serikali.
Mimi nawauliza watu wa Kwale, muko na uchaguzi kati ya watu wa Kenya Kwanza na watu wa Kenya baadaye. Muko katika Kenya gani? Ile ya Kenya Kwanza ama muko kwa ile ya Kenya ya baadaye? Muko na Kenya ya wachache, ile Kenya ya matapeli? Muko kwa Kenya Kwanza hii ya Mvurya na Mama Achani na Musalia na Weta na Gachagua na Mama Aika na Mama Aisha na Mama Alice. Hebu nione wala wanasema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee.
Tunataka wale wako kwa mamlaka wakipata nafasi wahudumu kwa wananchi na waondoke kwa njia ya kiheshima. Wasiwe watu ambao sasa wanataka kutulazimisha na miradi tofauti tofauti. Ndugu na dada, sisi tumekataa katakata, na mimi nawasihi wa Kenya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 Kenya itakuwa na kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi, sio wa kulazimisha, na huyo kiongozi yuko kwa mrengo wa Kenya Kwanza.
Kwa hiari yako, wachana na uchaguzi wa mwaka huu wa Kenya, wachague yule wanampenda kuwa rais wa nchi hii.